Tanzania ni nchi yetu sote. Kila mmoja anapaswa kutoa mchango inavyostahiki. Wasitokee wengine wakajiona wao wana haki zaidi dhidi ya wengine. Sisi sote hapa ni wajenzi wa nyumba hii, nyumba moja. Kwa hatupaswi kugombania fito. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, Dira ya Taifa ya Maendeleo inagusa makundi yote. Tunatarajia kuwa kutakuwa na ushirikishwaji mpana wa wadau wote katika ngazi zote, ikiwemo taasisi za elimu juu ya utafiti, sekta binafsi na asasi za kiraia azaki, na wananchi mmoja mmoja. Ushirikishwaji wa wadau utawezesha kupata dira jumuishi yenye kukidhi mahitaji stahiki ya taifa katika kipindi cha miaka 25 ijayo.
Uchumi wetu umeweza kukua vizuri kwa wastani wa asilimia 6 katika kipindi cha miaka 22 23 tukianzia mwaka 2000 wakati dira hii inaanza, na hivyo kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania inaingia katika hali ya kipato cha kati, nchi ya uchumi wa kati, ingawa ni kiwango cha chini. Lakini pato la taifa la mmoja mmoja katika nchi yetu kwa wastani limeongezeka sana. Mwaka 2000 ilikuwa ni wastani wa dola 378 kwa kila Mtanzania aliyekuwepo wakati huo. Miaka 25 ijayo baadaye tumeweza kufikisha 1212 mpaka 2021. Mwaka 2022 tumefikisha karibu dola 1350. Hata kama COVID iliweza kutuathiri kidogo, lakini kwa kweli imeonyesha wazi ukuaji wa uchumi umebaki kuwa imara na pato la taifa la kila mtu mmoja mmoja limeweza kuongezeka.
Huu ni wakati sasa wa kwenda pamoja kama Tanzania moja, kwamba tumepata zana ya kutuweka kufikiri pamoja kama taifa moja. Kwa hiyo tuondoe kabisa tofauti zetu, tuondoe kabisa personal preferences, tukiangalia kwamba tunahitaji Tanga ambayo Watanzania waliopo Tanga wanaitaka.